Nakupa Yesu. Umekuja nikuinue, tumekuja tukupende, miguuni pako nakupenda. Ni nani ye?
Nani kama wewe?
Tupaze sauti zetu, maana hakuna Mungu wa kufananishwa na Mungu wa mwanzilishi.
Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda.
Oh, ni nani ye?
Nani kama wewe?
Nani kama Yesu?
Nakuinua Yesu, oh, tuende wapi? Oh, Baba, oh, Baba, Baba, unatupenda. Baba, unatulinda. Baba, Baba, tuende wapi? Shangilia Yesu. Ukitafakari maisha yako, Mungu mahali amekutoa, mregeshe sifa na utukufu. Angalia, tunapona kwa imani, watoto wetu ni wazima kwa imani, ndoa zimenyamaza, tumetulia, hata njaa imekuja lakini haijatumaliza. Mungu anatulisha kama ndege. Usiwe na shaka, mchezee Yesu. Oh, Baba, oh Yesu, unatulinda. Baba, unatupenda. Baba, unatuponya. Tuende wapi? Unatulinda. Baba, unatulisha kama ndege wa angani. Baba, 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 Yesu, Baba, Baba, Baba. Jina lako litukuzwe Yawe. Baba, pokea sifa, maana hakuna kama wewe. Angalia hata hali ya maisha iwe ngumu vipi, ndugu yangu, wewe unavuka tu. Mungu anatulinda. Mungu wa mwanzilishi anatulisha kama ndege wa angani. Wao hawalimi wala kuvuna, na sisi nasi tunafichwa humo humo tu pamoja na familia zetu. Sasa tuende kwa nani? Wewe mshangilie Mungu, atafanya kitu. Mimi sijakata tamaa, namshangilia Mungu kila wakati, maana najua Mungu ni mwaminifu. Baba, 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 Baba.
Mama mmoja akapiga simu wiki juzi, anasema mimi nimekuja huku kwa wakunga nizae,
One woman called the other week. She says, I've come
kwa wataalamu,
to the experts.
wananiambia
They tell me
iko shida mpaka operation,
there's a complication, I have to be operated.
sijui nifanyeje pastor.
I don't know what should I do, Pastor.
Naambia hapo si pangu mimi, hapo
I told her, that's not my area.
ni kwa wewe na mumeo muamue
Upon you with your husband to decide
kwamba ndio au la, si langu hilo.
that whether yes or no, it's not mine.
Nikwambie ndio ni sawa au ndio si sawa, hilo si langu.
I tell you yes or maybe no, it's not my section.
Awezaye kukuwekea sahihi kwamba iwe hivyo ni mumeo.
One who can sign for you that let it be is your husband.
Akasema lakini mimi imani yangu ni kuzaa kwa imani.
She said, for me, I believe to give birth by faith.
Mimi nikakata kisu, hapana.
All the years have not been operated.
Oh, wataka kwa imani?
Fine, you want by faith.
Maana aliyesema mtazaa mjaze nchi ni Mungu.
Because whoever said will replenish the earth is God himself.
Naye alisema katika Isaya 66:9, je, mimi niliumbe tumbo nilifunge?
And he said in Isaiah, should I shut the womb?
Na je, mimi niliyesema watu wazae, je, nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe?
Should I bring children close to birth and stop it to come?
Mimi naomba uniombe.
I ask you to pray for me.
Kweli imesema hivyo, lakini Mungu anijalie kusema.
Fine.
Oh.
It says so, but may God enable me.
Kamwambia imani yako itatimia.
I told her your own faith.
Kinachofanya kazi ni imani ya mtu.
What works is somebody's personal faith.
Lakini kama ni operation hiyo ni ya Mungu, si yangu mimi.
But be it operation, your husband to sign, not me.
Ni ya mumeo. Mumeo ndiye aweke sahihi.
It's your husband to sign, not me.
Maana ni hiari ya mtu.
Your own willingness.
Tulazimishi mtu, wataka uganga, wataka nini ni lako.
You don't force anyone. You want the physicians.
Sisi tunahubiri amani, imani kwa Bwana Yesu.
We preach faith in the Lord Jesus.
Amen.
Amen.
Akasema hapana, mimi naamini Mungu wa mwanzilishi anaweza.
She said no. I believe God of the founder is able to work.
Haya, funga macho.
Now close your eyes.
Maombi ya imani hata si marefu.
Prayers by faith, not lengthy.
Kamwambia yeye Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, Mungu wa baba mwanzilishi, uliyesema ukileta wana karibu na kuzaliwa utazalisha, timiza agano lako kwa mama huyo sawa sawa na imani yake, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
I told him, God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of the founder father, who said when bring children close to birth, fulfill your covenant to that mother according to her will. In the name of Jesus our Lord.
Haya, fungua macho.
Now close, open your eyes.
Haya, amini Mungu.
Believe in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, tukalala asubuhi.
We slept come morning.
Hata nimevisahau mimi.
I had forgotten.
Siombi basi nikangoja, sijui niliombea wale na yule.
I don't pray and wait now. I prayed for so and so.
Alisema mkishaomba aminini mumepata, navyo vitakuwa vyenu.
He said, once you pray, believe, receive, and they shall be yours.
Ombeni lolote kwa jina langu nitalifanya, Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Pray anything in my name, I'll do that the Father to be glorified in the Son.
Basi mimi huwa singoji, maana ni Mungu atukuzwe katika Kristo Yesu.
So I normally don't wait, because it's got to be glorified in Jesus Christ.
Mhubiri hana chake hapo.
The preacher has no portion here.
Sasa ningoje, kuna changu hapo.
Now I wait. Do I have anything for me?
Mungu mwenyewe afanye atukuzwe yeye.
God himself to do and be glorified.
Jioni akapiga simu akasema,
Evening she called, okay.
basi hata nimechelewa kukupigia, lakini ulipoomba hata bado wanatayarisha huko gede gede gede.
So I'm late to call you back. Once you prayed, when they were still preparing, the breath came, the breath came.
Pumzi ilikuja, pumzi ilikuja. Vipi vipi?
How is it?
Mwana akatoka.
The child was born.
Hai. Hai.
Okay.
Haleluya.
Hallelujah.